Na Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa yasiyowezekana, Mungu mwenye majina yote yenye nguvu, Mungu aliyemshauri na mmiliki, Mungu aliyemponyaji, wewe ndiwe ambaye tumekuleta kwenye viwanja hivi. Wewe ndiwe ambaye unakwenda kumsimamisha mwinjilisti Josephat Mpeka. Atakaposimama, hakilianza neno, kila neno atakalolisema liingie kwenye chembe-chembe ya damu, likamguse kila mmoja, na mwisho wa mikutano hii akawa amekutana pamoja nawe katika jina lake Yesu, amina. Karibu mtumishi wa Baba.
Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe na kila mmoja wetu. Amani ya Mwenyezi Mungu na baraka zake ziwe na kila mmoja wetu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Hebu punga mkono kidogo, haleluya. Kule kabisa, haleluya. Furaha yangu ni kubwa sana jioni ya leo kwa sababu ya mikutano hii tunaona uwepo wa Bwana kuwepo mahali hapa. Asante kwa ajili ya masomo ya familia. Asante kwa ajili ya kwaya ngeni kutoka kule Mamba. Mungu awabariki sana. Mmetubariki sana jioni ya leo. Nyinyi mmevuka ng'ambo nyingine. Haleluya. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nimebarikiwa sana na kwaya hii. Ninatamani kuwaambia watu wa Maramba, usije ukasubiriwa na hili nalo ukaanza kusimuliwa. Njoo uone. Haitoshi tu kusikia kwa mbali. Ninakualika usogee mahali hapa uone. Haleluya. Zamani, haleluya. Na jioni ya leo nina zawadi kwa ajili ya wageni wote ambao wamefika mahali hapa. Na kila jioni nitakuwa na zawadi mpaka siku nikimaliza mikutano hii. Na zawadi hizi ni mbaraka, itakuwa mbaraka mkubwa sana katika maisha yako. Na hata ukiwauliza watu wa afya, kuna kitu kinaitwa afya ya ubongo. Na mambo manne yanamfanya mtu awe na afya ya ubongo. Jamani, ubongo si mnaujua? Inasemekana ubongo nao unazeeka. Sasa ili uwe na afya ya ubongo kuna mambo manne. Leo nitawatajia mambo mawili. Jambo la kwanza, hewa safi. Ili ubongo wako usizeeke, unahitajika kupata hewa safi. Haleluya. Kwani hewa safi na nyewe nataka nielezee sana. Nyinyi watu hapa Maramba, Mungu atukuzwe, maana 99% hewa yenu hapa ni safi. Ukikaa tu hapo nje kwenye mfenesi wako, na jana nilikuwa naangalia matunda namna yalivyopangana, nikasema naye huyu Mungu wa ajabu. Alafu uone huo mfenesi limekuwa likubwa hivi, alafu angalia kameninginia kwenye katawi fulani hivi kadogo tu. Jana nilipoona haya mafenesi nikasema Mungu na wewe ni wa ajabu. Lakini ukikaa hapo chini, nyinyi huku amechafuliwa sana hali ya hewa. Kwa hiyo habari ya kupata hewa safi huku nyinyi kwa ajili ya afya ya ubongo. Hujawahi kuona mtu anasema, yaani huyu bwana huyu ni mzee lakini ubongo wake. Lakini hujawahi kuona watu wengine wanasema yaani huyu ni kijana lakini ubongo wake ni mzee.
Mambo manne watu wa afya watakapokuja hapa wataelezea. Mimi nataka tu nikwambia, nitakuwa nasindikiza sindikiza kidogo. Asante mchungaji wangu wa mtaa, umetupatia masomo ya familia, Mungu akubariki sana. Leo mimi na sindikiza kidogo kwa afya, nazungumzia afya ya ubongo. Mambo manne ili ubongo wako usizeeke. Jambo la kwanza, hewa safi. Nyinyi Maramba hapa afadhali, lakini sisi tunaotoka huko mjini unashangaa moshi wa bodaboda, moshi wa mafuso, moshi wa maskania, moshi wa maviwanda, moshi moshi moshi. Mwinjilisti Hussein, ile habari afadhali kule kwako Pugu kule kidogo, wewe hewa haichafuki sana. Lakini hata umekaa unashangaa hapo nyuma mwenzio anatiririsha maji machafu, yani dirisha lako liko hapo hapo, hewa unayovuta, yani hiyo hewa chafu hiyo inafanya ubongo wako uwe mzee. Jambo la pili, ili ubongo wako usizeeke, wataalamu wa afya wanasema ni kusoma vitabu. Haleluya. Jamani, haleluya. Kusoma nini? Kusoma vitabu ni ugonjwa mkubwa hasa kwetu sisi wa Tanzania. Kuanzia Dar es Salaam mpaka Tanga mjini mpaka Maramba, upo tumekodoa macho kwenye kasimu, unafanya hivi, unaweka bando limeisha, ukifika pale katikati Msata bando limekwisha, unaunga bando lingine. Unapozungumzia kusoma vitabu, sio zile message za WhatsApp wala zile message za kawaida unazotumiana, ni kusoma vitabu. Yaani unataka ubongo wako uwe na afya nzuri, hakikisha unajisomea vitabu. Na leo nataka niwapatie afya ya ubongo. Haleluya. Jamani, haleluya. Zawadi niliyo nayo leo nataka nikupatie kitabu. Wewe kama ni mgeni, sio wa kanisa hili, ni mgeni umealikwa na umekuja kusikiliza mahubiri haya hali ulio na natamani
Nataka niwape zawadi ya marafiki zangu nikiwa nimewashika, siwezi kuning'inia huku juu. Mkuu wa huduma pole, nimekusema. Lakini wewe na mimi
Natamani kuwapatia zawadi ya vitabu wageni wote walioko hapa. Popote ulipo, sogea, simama pale ulipo, natamani nikuone, nikupatie kitabu. Zawadi ya pekee sana. Simama, simama tu, simama. Nina zawadi ya pekee sana kwa ajili yako. Simama. Simama tu. Alafu sogea hapa. Naona hata mchungaji wangu. Wanakwaya sogeni hapa mnisaidie kidogo. Wachukueni marafiki zangu wamje nao. Haleluya. Jamani, haleluya. Naona marafiki zangu hao leo kuja kutusikiliza jioni ya leo Maramba hapa. Hata kama uko nyumbani, sogea mahali hapa, nina zawadi kwa ajili yako. Mungu akubariki unapokuja. Mungu akubariki sana. Natamani nikupatie kwa mkono wangu mwenyewe. Haleluya. Jamani, haleluya. Oh, praise the Lord. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Mungu atukuzwe kwa ajili ya watu wengi. Oh, Mungu atukuzwe. Ninaona wengine wanakuja kutoka nyumbani, njoo tu, njoo tu, hata kama uko kutoka nyumbani njoo, nina zawadi ya pekee kwa ajili yako. Na zawadi hii ninayokupatia, ukisoma unaufanya ubongo wako usizeeke. Haleluya. Yaani unaonekana mzee lakini akili yako iko. Haleluya. Nina zawadi hizi na kesho tena nitatoa zawadi hapa kwa ajili ya sisi sote. Lakini marafiki zangu, kesho mje na marafiki zenu. Haleluya. Kesho ninyi mje tena na marafiki zenu, ili nao marafiki zenu nao niwape zawadi. Nina zawadi nyingi kwa ajili yenu. Mchungaji wangu njoo, mchungaji wangu wa mtaa njoo, tusaidiane ili Tu hapa hapa, bakia tu hapa hapa. Bakia tu hapa hapa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Umepata zawadi tayari? Umeshapata zawadi? Mungu akubariki sana. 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 Mungu akubariki sana mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Huku zawadi, zawadi. Mama. Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki. Umepata zawadi? Hapa bado. Hapa bado. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Hapa. Oh, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Oh, zoezi hili limekuwa ni jema sana. Hapa bado pastor. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana.
Nataka nikae naye kwa mazungumzo matamu, nizidi kuwaonyesha wengine wokovu wake zaidi zaidi.
Bado tena mwingine? Nani sijampa zawadi? Nani sijampa zawadi? Zawadi. Aha. Hapa. Aha. Mungu akubariki sana. Wote mmepata? Hakuna ambaye hajapata? Aha, Mungu akubariki sana.
Nimfahamu Yesu, nijue upendo wake, wokovu wake kamili. Sikia anenapo kitabuni kujidhihirisha. Nipe Biblia, nyota ya furaha, wapate nuru wasafirio. Hakuna la kuzuia amani, kwani Yesu alituokoa. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea. Nipe Biblia nihuzunikapo, ikinijaza moyoni dhambi.
Asanteni sana.
Nipe neno zuri la Bwana Yesu, nimwone Yesu Mwokozi wangu. Nipe Biblia, neno takatifu, nuru yake itaniongoza, sheria na ahadi na upendo, hata mwisho vitaendelea.
Haleluya, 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 haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Namna ambavyo mmenisababishia furaha katika jioni ya leo, lakini najua mbingu zimefurahi zaidi. Mimi sipati picha siku tutakapokamilisha mkutano huu. Usikose siku hiyo uone machi ya Mwinjilisti Mpeka.
Nitamachi siku hiyo mpaka haleluya. Yaani kama leo hivi, sijui itakuwaje hapo kuanzia kesho na kuendelea. Mwambie rafiki yako asikose. Kesho tena tutakuwa na wakati mwingine mzuri tena utakao kwenda kubariki maisha yetu. Bwana asifiwe sana. Niwakaribishe katika jioni ya leo kwa ajili ya hotuba. Na kila siku mahala hapa tutakuwa na neno la Mungu. Na neno la Mungu peke yake ndilo ambalo litatupatia nafasi kila jioni kusikiliza. Nikualike ya kwamba Jumatano tumeitenga maalum kwa ajili ya maombi. Na kuanzia kesho tutakuwa na box hapa la kuandika haja zetu na mambo yetu, tuweke ndani ya hilo boksi. Una jambo lolote utaweka ndani ya hilo boksi. Jumatano mkutano huu tutakuwa na somo la pekee lakini na maombi makubwa kwa ajili ya shida zetu na mambo mbalimbali. Haleluya. Jumatano tumeitenga maalum. Si kwamba siku zote hatuombi, hapana. Na kila jioni tukikamilisha mikutano hii tunaomba. Lakini Jumatano tumeitenga maalum kwa ajili ya maombi. Haleluya. Kwa hiyo hata somo lake litakuwa maalum. Bwana asifiwe sana. Usije ukakosa siku ya Jumatano. Usije ukakosa. Jioni ya leo tena niwaalike, na tunapokwenda kuelekea katika masomo yetu haya ya tumaini katikati ya hofu. Tumaini katikati ya hofu. Tunatazama katikati ya ulimwengu huu ambapo kuna hofu, kuna mashaka. Tumetamani tuzungumze katika siku hizi 14, matumaini katikati ya hofu. Ulimwengu huu umejaa hofu. Ulimwengu huu umejaa kukata tamaa. Ulimwengu huu umejaa shida. Ulimwengu huu kuna saa, kuna vitu vinatokea, vinatuogopesha, inatuvunja moyo. Yeremia anasema, ninajua mawazo ninayowazia ninyi si mawazo mabaya, ni mawazo mema, kuwapatia ninyi tumaini katika siku zenu za mwisho. Lakini Warumi 15 fungu la 13 anasema ya kwamba Mungu yule basi. Asomee fungu hili. Haya ndio mafungu yetu kiongozi katika mikutano hii kwa majuma haya yote mawili kuwepo kwangu mahala hapa. Nimewambia Warumi 15 na fungu lile la 13. Neno la Mungu nasema hivi: basi Mungu wa matumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa na tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Kumbe hata tu kupata matumaini kunahitajika nguvu ya Roho Mtakatifu. Tofauti na hivyo utakuwa na matumaini yanayokatisha tamaa kesho tu, matumaini yale ya vifurushi, matumaini ya bando. Lakini Paulo anasema ya kwamba hata kupata kwetu furaha, hata kupata kwetu matumaini kunatokana na nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Jana tulielezana, sitaweza kurudia masomo yote siku za nyuma, lakini nianze jana. Jana nilieleza habari ya mtoto ambaye anazaliwa kwa ajili ya dhambi zetu, kwa ajili yetu sisi, naye ataitwa Emmanuel. Isaya anasema hivyo 7:14, tazama bikira atachukua mimba naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Emmanuel, yaani Mungu pamoja nasi. Na Mathayo 1 fungu la 18 anaeleza ya kwamba fungu la 21 anasema huyo atakayezaliwa utamuita jina lake Yesu, naye ndiye atakaye waokoa watu wangu na dhambi zao. Na tuliona vizuri ya kwamba mtoto huyo amezaliwa katika hali na kuwapeleka mpaka akiwa amerudi kutoka Misri, na sasa yuko pale akaitwa Mnazarayo, yuko pale Nazareti anaendelea kufanya kazi. Nataka tuende kidogo kwa spidi kwamba akaendelea kukua. Biblia inasema akaongezeka, Akazidi katika kimo. Lakini Biblia inasema katika Yohana ya kwamba siku moja alikwenda ili aende akabatizwe, na Yohana alipomtazama akasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya. Lakini haitoshi, akaanza kuingia sasa kwenye huduma yake ya kuleta suluhisho dhidi ya tatizo la dhambi. Katika Matendo 10 fungu la 38 anasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta na kumtia nguvu kwa njia ya uwezo na nguvu kwa njia ya uwezo wa Roho Mtakatifu. Anasema alikuwa akizunguka huku na kule akitenda kazi iliyo njema, akikutana na wale wote walioonewa na Ibilisi. Anasema kwa kuwa Mungu alikuwa pamoja na yeye. Matendo 10:38. Na sasa tayari ameingia katika utume huu wa kuendelea kuwakomboa wanadamu. Na sasa unaweza kuona katika kukua kwake alikuwa akikutana na watu mbalimbali. Maandiko yanaeleza vizuri, alikutana na watu wenye shida. Siku moja ninatambua alikuwa anahubiri mahali fulani, na watu wale wakawa wamechoka na hawana chakula. Akasema, akawaambia wanafunzi wake, tuwape chakula hawa watu, maana wamechoka kwa sababu ya kunisikiliza. Wanafunzi wakamwambia, tutatoa wapi chakula? Kulikuwa na kijana mmoja aliyeandaliwa mikate michache na mama yake, wakamwomba yule, na maandiko yangu anasema, maandiko ya Biblia anasema, akainua mikono yake juu, akabariki ile mikate michache, wakala watu zaidi ya 5,000. Lakini haitoshi, katika kukua kwake, siku moja katika shughuli zake za uinjilisti, katika shughuli zake za umishonari, kukutana na wale walioonewa na Ibilisi, kukutana na wale ambao wameteswa na shetani, akafika mahali siku moja akadaiwa kodi. Na alipodaiwa kodi katika misheni zake za utume, akawaambia wanafunzi wake, jamani, tuna pesa hapa kweli ya kulipa kodi? Wanafunzi wakamwambia, tutoe wapi pesa? Akawaambia, nani ana ndoano? Mtu mmoja akatoka ndoano, akairusha ile ndoano kwenye ziwa, akarusha ile ndoano kwenye bahari. Alipoirusha ile ndoano ikamtoa samaki. Alipomtoa samaki akaminya samaki, samaki akatoa shekeli. Nyinyi hata msemi amina, hamjanielewa. Samaki akatoa pesa, akamwambia walipe kodi yao. Huyu rafiki zangu nataka niwaambie, katika kukua kwake alikuwa akizunguka katika miji na vijiji akikutana na wale walioonewa na Ibilisi. Na ndipo siku moja akapita kwa mama yake mkwe Petro. Katika kitabu cha Mathayo 8 fungu la 16 anasema akamkuta mama yake mkwe Petro hawezi oma, nayo homa ikiwa imemshika. Maandiko anasema Yesu akaingia kwa mama yake mkwe Petro katika nyumba ya mama yake mkwe Petro. Alipoingia katika hii nyumba, Biblia yangu inasema katika Mathayo hiyo 8 fungu la 16, akanyanyua mkono wake akamgusa mama yake mkwe Petro, homa ikamwachia saa ile ile, akainuka akaenda kuwatumikia. Fungu la 17 anasema ili lipate kutimia lile neno lililotabiriwa na nabii Isaya kusema, yeye alichukua madhaifu yetu yote na kubeba magonjwa yetu yote. Haleluya. Haleluya. Yeye huyu katika kukua kwake, akiwa katika mitaa hii akizunguka huku na kule akifanya kazi hii njema, siku moja aliingia kwenye sinagogi, na alipoingia kwenye sinagogi wakampa chuo cha nabii Isaya. Walipompa chuo cha nabii Isaya akakifungua, akasoma, akasema mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta niwatangazie wafungwa habari za kufunguliwa kwao. Haleluya. Na sasa ameendelea kukua, anaendelea kufanya kazi yake. Siku moja makuhani na waandishi wakapanga mkakati wa kwenda kumkamata alipokuwa kwenye mafundisho yake fulani. Na alipoendelea kufundisha, watu walikuwa akasema, akawaeleza mambo makubwa ya kwamba hata kabla baba yenu Ibrahimu hajakuwapo, mimi nilikuwapo.
Akasema, wewe mtoto, wewe fundi wa seremala, umezaliwa juzi hapa tunakuwa, halafu unasema kabla baba yetu Ibrahimu hajakuwa wewe ulikuwako. Wakamkamata, wakataka wampige mawe, wakamkamata ili wamtupe, wamuue. Huyu ameongea makufuru. Maandiko yanasema akapita katikati yao akatoweka. Haleluya. Haleluya. Jamani, haleluya. Sasa huyu mtu ambaye amefanya mambo makubwa namna hii, lakini sio hivyo tu, ninajua siku moja alikuwa amepita katika mji fulani na watu walikuwa wamebeba jeneza, na mle ndani ya jeneza kulikuwa na mtoto wa mama mmoja. Maandiko anasema alikuwa huyu mama ni mjane na mtoto wake huyu tu peke yake ndiye aliyekuwa amebaki. Akalala usingizi wa mauti, na alikuta watu wamebeba jeneza wanaenda kuzika. Ninamwona Yesu akisimamisha msafara kwenda kuzika, na Biblia yangu inaniambia akasimamisha ule msafara, akagusa lile jeneza, na yule mtoto akaamka, akamkabidhi kwa mama yake. Nimetamani kidogo tu niwapatie uonjo wa maisha ya huyu anayezaliwa kwa ajili ya kwenda kuwa suluhisho dhidi ya tatizo la dhambi, anayekwenda kuzaliwa kuleta suluhu la dhambi. Na sasa huyu ambaye amefanya mambo makubwa namna hiyo katika milima na mabonde ya Palestina, akikutana na watu ambao wamevunjika moyo, wanapata matumaini. Akikutana na wamama ambao wameteswa katika nyumba zao, wanapata faraja. Akiingia katika nyumba pale Bethania, hata shetani alipoleta vurugu, jua shetani siku zote yeye akiona tu hapa kuna furaha, yeye kazi yake ni kuleta huzuni. Alipoona tu Yesu anatokea hapa Bethania, kwenye nyumba ya watu ambao ni wajane, kwenye nyumba ya watoto ambao wameachwa yatima, samahani, wajane wameachwa yatima, wako na kaka yao ambaye Yesu ni rafiki yake, anakuja kila wakati hapa. Katika Yohana 11 anaelezea kisa cha rafiki yake anayeitwa Lazaro, na huu mji ulikuwa umebaki na kaka na dada wawili, na Yesu alikuwa anaonekana kuwa mji huu ndio mji wake wa urafiki. Na kwa sababu shetani hafurahii kuona mji unatabasamu, akaleta ugonjwa, na alipoleta ugonjwa huyu kaka wa ule mji akalala mauti, na alipolala mauti Yesu alikuwa yupo pale na akaenda, alikuwa mbali, lakini taarifa zikamfikia. Taarifa zilipomfikia alikuja katika mji, alikuja katika mji, alifanya jambo la ajabu katika mtu aliyelala kaburini siku 4, Lazaro. Yesu akawauliza, mmemlaza wapi? Akaenda. Alipokwenda kwenye hili kaburi akaamuru ya kwamba, hey, Lazaro, toka huku nje. Na ngoja niwaambie, kama Yesu asingeita tu jina moja, nguvu yake aliyokuwa nayo mahali pale. Msisikilize tu, muwe mnaniombea pia. Haleluya. Haleluya. Hapa kwenye mji wa Bethania, Yesu akamwita Lazaro, toka huku nje. Na Lazaro akatoka. Mama White anasema kama asingetaja jina Lazaro, makaburi mengi siku ile yangeamka. Waliolala mle ndani ya makaburi, Mama White anasema wangeamka. Na ndio maana aliamua kuita jina. Natamani siku hiyo, ninatamani siku hiyo, ninatamani siku hiyo, ninatamani siku hiyo. Haleluya. Sasa huyu ambaye nimewaeleza amekuwa na anaendelea na mission ya kuwatoa watu kutoka katika vifungo vya shetani. Na sasa niishie hapo, maana habari zake ni nyingi mno. Lakini basi nilitaka tu niwapeleke, maana effort yetu ni siku 14. Huenda ingekuwa siku 21 tungeeleza kwa mapana yake. Ngoja tu twende hivi hivi kidogo kidogo, vipande vipande. Najua kwa neema ya Mungu katika vipande vipande hivi Mungu ataokoa maisha yako. Unajua nini kilitokea sasa? Baada ya huyu Yesu ambaye ninaeleza habari zenu na Siku zote akionekana kuleta faraja na matumaini katika milima na mabonde ya Palestina. Mara leo yuko Genezareti, mara leo yuko Nazareti, mara leo yupo kule, mara leo yuko huku. Ikafika saa ya kwenda kukamilisha utume wake. Huenda kwa neema ya Mungu nitaongea leo na kesho na Alhamisi, huenda na Ijumaa, ufupisho niwaeleze safari ya kuelekea Kalvari, namna huyu Yesu anayekwenda kuleta suluhisho dhidi ya tatizo la dhambi anavyokwenda kuleta suluhisho la dhambi, anavyokwenda kumkomboa mwanadamu. Na hatua hizi zote huenda nitatumia siku 4. Nilipaswa nitumie karibu sio chini ya siku 10 mpaka 10 na hivi. Lakini Mungu anisaidie kwa siku 4. Twende tutembee katika safari ya kuelekea Kalvari. Haleluya. Jamani, haleluya. Wale marafiki zangu mnaoandika, kwa hiyo tunaanza safari sasa ya kuelekea Kalvari. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na sasa moja kwa moja niwapeleke katika pambano la kutisha katika bustani ya Getsemane, mahali ambapo Yesu alikuwa anakwenda na wanafunzi wake kwa ajili ya maombi, mahali ambapo Yesu alikuwa anakwenda na wanatimu wake kwa ajili ya maombi ya kazi inayofuata. Lakini safari hii aliwachukua wanafunzi wake wote, na alipofika kwenye lango la kuingilia katika bustani ya Getsemane, akawaacha wanafunzi 9, akawaacha wanafunzi wengine wote, akachukua wanafunzi watatu, Petro, Yohana na Yakobo. Hawa ndio aliingia nao katika bustani ya Getsemane. Na alipoingia nao katika bustani ya Getsemane, mara tu baada ya kuacha hawa, alitembea nao hawa watu watatu ndio alioingia nao ndani, mahali pale ambapo mara nyingi walikuwa wanatumia kwa maombi, mahali pale ambapo mara nyingi walikuwa wanatumia kukesha kumuomba Mungu. Leo ameingia nao wanafunzi watatu, na alipokuwa nao wanafunzi watatu alionekana kuchoka, alionekana kuishiwa nguvu, na kama mtupio wa jiwe hivi akawaacha na hao watatu, lakini akawaambia, kaeni hapa muombe msije mkaingia majaribuni. Luka 8, Luka 22, samahani. Luka 22. Luka 22 fungu la 39. Akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni kama ilivyokuwa desturi yake, wanafunzi wake nao wakafuatana naye. Alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni. Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe, akapiga magoti akaomba. Akawaacha hao wanafunzi watatu, alafu yeye mwenyewe akasogea mbele kidogo ya wanafunzi na akawaambia ya kwamba kesheni hapa, muombe msije mkaingia majaribuni. Na sasa Yesu anasogea hapa mbele anapoelekea katika safari ya kwenda Kalvari, katika safari ya kumwokoa mwanadamu, katika safari ya kumwokoa mpeka, katika safari ya kuiokoa Maramba. Yesu huyu akaenda mbele kidogo peke yake, na alipofika hapa mbele akapiga magoti akaanza kuomba. Na alikuwa anaomba nini? Alikuwa anaomba juu ya kile ambacho anakwenda kukabiliana nacho. Na akiwa hapa katika kuomba, mara hii ya kwanza alipokuwa anaenda hapa mbele akapiga magoti, anaomba, anaomba. Mara nyingi kulikuwa na miale akiwa katika maombi hapa katika bustani ya Getsemane. Mara nyingi kulikuwa na miale inamulika kutoka mbinguni inamwangazia. Anatazama mbingu zikiwa zimefunguka, namna ambavyo anawasiliana na baba yake. Lakini kwa mara ya kwanza akiwa katika bustani ya Getsemane, akienda hapa kuomba, kulikuwa na giza, hakukuwa na majibu, hakukuwa na nuru yoyote, na mbingu yote imenyamaza kimya. Na Yesu akang'ang'ana hapa akiomba, akiomba. Matokeo yake alipoona namna ambavyo maombi yake haya na shughuli yote haya maombi ya hapa bustani ya Getsemane, akamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo, mapenzi yako yatimizwe.
Akanyanyuka. Aliponyanyuka akawa anapepesuka, anarudi tena kwa wanafunzi wake, anatembea katika kupepesuka. Anapofika kwa wanafunzi wake, anakuta wanafunzi ambao wamewaambia kaeni hapa muombe msije mkaingia majaribuni, wamelala. Alikuwa anahitaji kutia moyo, lakini wanafunzi wake hawa alikuwa anahitaji kwamba wamuombee ili asije kuingia majaribuni, lakini hawa wanafunzi wakawa wamelala. Petro, Yohana wamelala. Yesu akafika pale akawaambia, hamkuweza kukesha pamoja nami hata kwa nusu saa, hata kwa lisali moja tu. Wanafunzi wakiwa na usingizi mzito hawakuweza kuwa na jibu lolote. Yaani kama kuna mtu mbishi, mtu anayelala mkiwa kwenye eneo la ibada au mahali popote, ukimwambia mbona unalala, anakuambia kwani mimi nimelala? Mbona unasinzia? Yaani akizinduka hivi anaona kama wewe ndio uliyekuwa unasinzia. Wanafunzi hawa macho yao yalikuwa mazito. Yesu akawaambia, yaani hamjaelewa onyo nililokuwa nimewaambia ya kwamba muombe. Alipoona wanafunzi wake hawakuweza kukesha pamoja na yeye, akatoka tena kwa wanafunzi, akaanza tena kutoka hapo kwa wanafunzi, akarudi tena akawa anapepesuka. Kwa mara ya kwanza wanafunzi wamemwona Yesu akiwa na huzuni katika uso wake, akiwa amenyong'onyea. Akaenda tena mara ya pili, akapiga tena magoti. Na nataka niwaambie marafiki zangu, pale katika bustani ya Getsemane mahali alipokuwa akiomba, kule alikuwa amezungukwa na miti ya mitende. Miti ya mitende haikuweza kustahimili, ilikuwa inanyauka, inadondosha, inadondosha kana kwamba inadondosha umande, lakini na miti yenyewe nayo ilikuwa inasinyaa kwa sababu ya kumuona mkombozi wao, kwa sababu ya kumuona muumbaji wao anapoteseka hapa bustanini Getsemane, akati akiwa amepiga magoti anaomba, anapambana na kikombe anachokwenda kukinywea. Mbingu zilinyamaza kimya. Anaangalia kwamba jibu gani litakalotokea. Giza nene, hakuna miale tena inayomwangazia Yesu. Mbingu hakuna majibu. Akaendelea kung'ang'ana hapa kuomba, akaendelea hapa kuomba. Ndipo shetani akatokea na majeshi yake, akafika hapa, akaendelea kumkatisha tamaa, akamwambia sikiliza, yaani wewe nataka nikuambie kwanza, hawa unaotaka kwenda kuwakomboa ni wabaya kuliko unavyodhani. Hivi ninavyokueleza, watu wapo kwenye kikao, wanaojifanya wanadini wako kwenye kikao, wanashughulikia habari yako, na wale wanafunzi ambao mojawapo ni mtunza fedha wako yupo na wakuu wa makuhani huko wanaweka mkakati. Lakini hawa nao unaokwenda kuwakomboa hata hao ulikuwa umewaacha hapo nyuma yako hapo, hao watatu, mwanafunzi wako mmoja hapo atakukana. Nataka nikuambie habari ni hii, yaani katika hili unalokwenda kulifanya utashindwa. Na kwa sababu hiyo nataka nikuhakikishie wewe pamoja na hawa wote unaotaka kuwafia, mimi ndio nitakuwa mfalme wako. Hii ilimuumiza sana Yesu hapa alipokuwa hapa chini. Shetani alipomletea mahubiri ya namna hiyo, alipokuja kumkatisha tamaa namna hiyo, na kikubwa kilichomkatisha tamaa zaidi, kuona hata wale ambao ni watu wake wa karibu wanakwenda kumsaliti. Kwa mara ya pili tena akasema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Marafiki zangu, nataka niwaambie, mpaka wakati huo Yesu alikuwa na uwezo wa kusema achana na dunia hii, acha wanadamu wapotee katika ulimwengu huu, acha niachane na hao watu. Angeamua kufuta jasho alafu akaamua kuondoka. Lakini hii miti iliyokuwa imemzunguka ilikuwa inamdondoshea maji. Na wakati huu tena wa awamu hii ya pili akanyanyuka aje tena kwa wanafunzi wake, akawakuta wanafunzi wamelala. Lakini hata alipoamsha Petro na Yohana hawakujua uso wa Mwokozi, namna ambavyo ulivyokuwa umebadilika. Na sasa sio tena katika hali ile ya kawaida ya mwanzo. Wakati huu wa pili anaonekana kana kwamba mtu uso wake umemwagiwa damu. Petro na Yohana Hamkuweza kukesha pamoja nami? Ombeni msije mkaingia majaribuni. Alikuwa anawaambia usalama wenu pekee katika hiki kinachokiendea ni ninyi kuomba. Mara hii ya tatu hakuweza hata kufika mahali pale pa mwanzo. Wakati anapepesuka kwa sababu ya tatizo hili, anapepesuka kwa sababu ya tatizo hili, akaombe tena mara ya tatu aone kama mbingu zitamjibu nini. Anapepesuka, hakuweza kufika mahali pake pale pa maombi pa mara ya kwanza. Safari hii akadondokea njiani, akadondoka kifudifudi, akaendelea kulia, akaendelea kuomba ya kwamba Baba, mbona mbingu zimenyamaza? Kuna jibu gani kwa ajili ya tatizo hili la dhambi? Ile hali ya kwake yeye mwenyewe kwanza kujua ya kwamba dhambi inavyoshughulikiwa na kwamba hukumu ya Mungu inavyokuja kushughulikia tatizo la dhambi, ikamfanya anyong'onyee sana na ikamfanya isiwe nguvu. Akaona namna ambavyo hii awamu ya tatu alipodondoka hapa, kwa kweli alikuwa anataka kufanya maamuzi ya kwamba acha niiache sayari dunia, acha niuache ulimwengu ukae katika hali yake ya ukiwa. Lakini alipotazama ulimwengu, namna ambavyo watoto watakavyoteseka, alivyotazama ulimwengu, namna ambavyo ulimwengu unakwenda kupita katika hali ngumu, alivyotazama ulimwengu, namna ambavyo utakwenda kulana nyama wao kwa wao, alivyotazama ulimwengu, namna ambavyo utakwenda kuteketea, alivyotazama ulimwengu, namna ambavyo umekata matumaini, umekosa matumaini, ulimwengu una hofu, akasema kwa gharama yoyote naenda kumkomboa mwanadamu. Kwa gharama yoyote naenda kumkomboa Mpeka. Kwa gharama yoyote naenda kumkomboa Maramba. Oh, kwa gharama yoyote naenda kumkomboa malaya fulani. Kwa gharama yoyote naenda kumkomboa baba fulani mlevi. Oh, kwa gharama yoyote naenda kumkomboa kijana fulani ambaye ni teja wa madawa ya kulevya. Oh, kwa gharama yoyote naenda kumkomboa huyu mtu fulani ambaye anacheza na uchawi usiku na mchana halali, anakwenda kuwaangia wenzake, anakwenda kufanya mabaya kwa ajili ya wenzake, na kwenda kwa gharama yoyote na kwenda kumkomboa mwanadamu. Na sasa alipofanya maamuzi hayo, mbingu ikasema, tazama, maamuzi yamekwisha fanyika. Mbingu ikafunguka na jibu likaanza kutoka, na malaika mmoja akatumwa ashuke pale katika bustani ya Getsemane. Akamkuta Yesu akakaa kando kando. Yesu akiwa amelala hapa, akakuta anaamshwa, anagongwa gongwa hivi kwenye bega lake. Alijua shetani amekuja tena kwa mara nyingine kumkatisha tamaa. Alijua shetani na jeshi lake wamekuja tena mara nyingine kumkatisha tamaa. Kumbe Baba alikuwa anampa ripoti, na ripoti ya maombi yale si kwamba usimkomboe mwanadamu, si kwamba hautaenda kukinywa hicho kikombe. Ripoti iliyokuja ni kwamba Baba yako yuko pamoja na wewe. Hata kama unapitia mambo magumu sana, Baba yako yuko pamoja na wewe. Hata kama mume wako anakufinyafinya, Baba yako yuko pamoja na wewe. Malaika mmoja alitumwa kumletea majibu. Ngoja niwaambie marafiki zangu, unapoingia katika tatizo, unapoingia katika pambano, Mungu haingilii kati wakati ule ule, anasubiri kuona wewe unafanya maamuzi gani. Na ukifanya maamuzi ya kusimama upande wa Mungu, Mungu anatuma jeshi la malaika wanasimama upande wako. Ukifanya maamuzi ya kusimama upande wa shetani, shetani anatuma malaika zake wanaingia kukandamiza. Ngoja nikuambie, hata kama shetani umuone anatabasamu hivi, anakukumbatia, anakubusu, mpango wake kukuua. Lakini Yesu akitabasamu, akikumbatia, mpango wake kukupa uzima wa milele. Na ndipo sasa Yesu huyu alipoguswa akagundua ni malaika ametumwa, akaamka pale kwenye maombi, akatembea kwa ujasiri kurudi kwa wanafunzi wake, akawaambia amkeni. Mara ya tatu yanakuja, anaambia amkeni, ninajua roho hii razi, lakini mwili ni dhaifu.
Lakini sasa nataka niwaambie amkeni, maana mshtaki wetu yuko hapa jirani anakuja. Na kwa sababu mshtaki wetu yuko hapa jirani anakuja, naenda kutiwa mikononi mwa wanyang'anyi na wenye dhambi. Na ghafla saa ile ile anapoambia wanafunzi wake, anashangaa watu wamekuja na mienge, wamekuja na mapanga, wamekuja kama watu wanaotaka kuja kuua mnyama, wamekuja kana kwamba watu wanaokuja kumkamata mnyang'anyi. Ghafla Yesu akiwa hivi katikati, anamuona Yuda anakuja na jeshi kubwa, Yuda anakuja na watu, Yuda anakuja na watu, na alishawaambia kwamba nitakaye mbusu ndio yeye. Akafika Yohana 18 fungu la kwanza. Utaendelea kuona hapa kitu kinachoendelea. Unaweza kuona namna ambavyo Yesu sasa akiwa hapa tayari yuko na ujasiri wa kukabiliana na adui, wa kukabiliana na wakuu wa makuhani, wa kukabiliana na wale maadui zake. Akawauliza kwa ujasiri, mnamtafuta nani? Haleluya. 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 Mnamtafuta nani? Yesu Mnazareti. Akawaambia ni mimi. Ngoja niwaambie, kitendo cha kusema ni mimi, wale kina Yuda na wale wote wakuu wa makuhani waliomsogelea Yesu wote walipigwa chini. Wewe sema amina Bwana. Mbona kama mnanishangaa tena? Matumaini katikati ya hofu. Haleluya. Matumaini katikati ya hofu. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie, wakati hawa majasusi wamekuja ili waweze kumkamata Yesu, ili waweze kumkamata wampeleke kwa makuhani, wakiwa na Yuda, tena wakiwa wamechanganyika na unyama usiokuwa wa kawaida, kama wamekuja kumkamata mwizi. Ninasoma Yohana 18 fungu la kwanza na kuendelea. Ndipo mahali ambapo msingi wa fungu letu sasa hizi tunaelekea. Mnamtafuta nani? Wakamwambia Yesu Mnazareti. Kwa mara ya pili akasogea tena akawaambia ni mimi. Walipomsogelea tu ili wamkamate, wote chini. Ngoja niwaambie marafiki zangu, wewe ogopa shetani akikujaza ujinga wake, yaani mpaka ukamilishe kusudio lako. Anakujaza ujinga, yani unaona kabisa yani. Ngoja niwaambie, kuna baba mmoja, yani kweli unakwenda kumkamata mtu mwinjilisti Makala, alafu ghafla unataka kumkamata, alafu wewe chini mara ya kwanza, alafu bado unainuka unamfuata tena. Unapomuuliza mnamtafuta nani, mkisema Yesu wa Nazareti, Yesu Mnazareti, anawaambia ni mimi. Ngoja tumkamate wote chini. Ningekuwa mimi ninazitimua, nasema hapa nimekutana na watu, lakini mtu huyu wa leo huyu. Ngoja niwaambie marafiki zangu, shetani akishatujaza ujinga kichwani. Mzee mmoja hivi ameacha ndoa yake, mstaafu, amempigia kabinti ka sekondari, wamewekeana ahadi vizuri wakutane loji fulani. Sasa mzee yuko na kisimu chake hapa loji. Hey baby, umefika wapi sasa? Nipo, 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 nakuja, nakuja baby, nakuja sweet, usiwe na wasiwasi. Kumbe huyu sweet kamchukua na rafiki yake. Kamwambia twende bwana, kuna mzee leo ana hela yake ya kustaafu, twende tukale la. Nataka uone namna ambavyo shetani akishakujaza ujinga. Hawa makuhani wamekuja wamkamate, hawa maskari wamkamate Yesu, wanadondoshwa mara ya kwanza, bado wanang'ang'ana kurudi mara ya pili, wanadondoshwa. Yule mzee ametulia kwenye kiti pale, anamsubiri baby, amekodoa macho kwenye kila kinjia, mbona hutokei? Nakuja my sweetie. Kumbe ana rafiki yake. Sasa habari mbaya ni hii, rafiki aliyemchukua ni mtoto wa huyu mzee. Habari ya kwenu, nataka mwanze kuniambia ehe, sasa nini kiliendelea? Wale makuhani walidondoka.
Siniweke akiba niwaambie kesho. Maana watu hapa yani wamekaa wanasema hebu malizia. Simalizii. Wakadondoka. Mara ya tatu wakanyanyuka wakaja. Na unajua, ngoja niwaambie, malaika yule mmoja tu aliyeshuka ndio aliyekuwa anawashughulikia hawa. Sema amina wewe. Ndipo watu wakaanza kuona, wanafunzi wakasema kuna mwanafunzi mmoja kimbelembele. Ghafla Yesu akanyoosha mikono. Sasa awamu hii amenyoosha na watu wameanza kunyoosha pingu, wakamfunga Bwana wangu Yesu pale katika bustani ya Getsemane. Walipomfunga sasa, Petro akasema haiwezekani. Maana mwanzoni hapo ukisoma hiyo Luka 22 hapo nyuma nyuma utaona Petro anasema mimi nitakuwa na wewe hata kufa kwa ajili yako, mimi niko tayari. Petro akasema haiwezekani. Yaani mumchukue Bwana wangu huyu ambaye tuna uhakika wa mambo yake, anatufanya sisi tunaishi hapa kifua mbele katika hii miji kwa sababu ya kuwa na yeye anayefanya maajabu namna hii, haiwezekani. Akatoa upanga. Wakati Yesu mikono yake imefungwa, Petro akatoa upanga akakata sikio la mtu, sikio chini likaanza kulukaluka. Yesu akamgeukia Petro akamwambia, sikiliza, vita vyetu sio juu ya upanga, vita vyetu sio hivyo unavyovifanya. Ngoja nikuambie Petro, hujui tu mimi nina majeshi zaidi ya 10,000. Ningemwambia Baba aniletee majeshi hapa, hapa hakuna ambaye angeweza kusimama. Huyu mmoja tu ndo amefanya hivi. Rudisha upanga wako kwenye Petro, upanga chwa. Alafu angalia, upendo wa Yesu ni wa ajabu. Mikono yake ikiwa imefungwa pingu, akateremka chini, mikono ikiwa imefungwa pingu ya Bwana wangu Yesu. Yule Yesu ambaye aliweza kutuliza dhoruba katika bahari, yule Yesu ambaye aliweza kunyoosha mikono yake watu 16,000 wakala chakula, mikono ile imefungwa na pingu ya Bwana wangu Yesu inashuka kwenye lile sikio lililokuwa linalukaluka. Maana ninamuona anataka kulikamata, lakini sikio linaendelea kulukaluka, linaendelea kulukaluka lile sikio. Mara ghafla akalikamata, akaliweka mikononi mwake, akalinyanyua, akalinyanyua mpaka kwa yule askari wa kuhani mkuu, akalirudisha mahali pake, likaungika saa ile ile. Hii hata maspecialist wa masikio hawawezi kuifanya. Wao ni mpaka washone, wafanye fanye, na wakati mwingine hawawezi kufaulu, maana mishipa itatofautiana. Haleluya! Nampenda Yesu. Wa ajabu huyu Yesu anayeweza kufanya mambo yasiyowezekana katika macho yetu ya kibinadamu. Sikio likarudi mahali pake. Yaani mimi ningekuwa mimi nilichanjwa sikio alafu limerudishwa, saa hiyo hiyo nakata kamba kwa Yesu, alafu mimi mbio na kazi naacha saa hiyo hiyo. Lakini ukiwa umejazwa na shetani ndani ya moyo, shetani anakupeleka mpaka kusudi lake likamilike. Ndio maana unashangaa kuna mtu anamkata mtu, anamuua mtu, alafu baadaye unakwenda unamkuta gerezani, akikaa pale anaanza kujinamia. Unajinamia nini? Shetani anakupeleka, kuna saa akishafikisha kwenye kiwango anachotaka yeye, anakuacha peke yako. Na sasa Bwana wangu Yesu akawaambia, nikamateni mimi tu, waacheni hawa waende, ili lipate kutimia andiko. Mtawezaje kutimiza andiko? Yuda saa hiyo hiyo na yeye na kimbelembele chake, kwa sababu ahadi ya kwamba chukua pesa, lakini utakapokwenda nikimbusu ndio yeye huyo huyo. Akambusu. Yesu akamwambia, rafiki yangu, timiza lilo kusudi lako. Akambusu, akatoweka. Akaambia, nifanyieni yote mimi, lakini waacheni hawa waende zao. Yesu akakamatwa. Na alipokamatwa Yesu sasa, safari inaanza kupelekwa kule kwa kuhani mkuu. Kesho usikose. Kesho usikose. Kesho usikose.
Kesi batili aliyosingiziwa Yesu wangu, aliyosingiziwa Bwana wangu, kesho nitakwenda kueleza namna ambavyo alivyomchukua kutoka katika bustani ya Getsemane. Nataka niwaambie marafiki zangu, kama isingekuwa maaskari wa Kirumi walitaka kumchanja chanja nyama na asingefika Kalvari. Kesho usikose, na kesho kutwa na siku ile nyingine nitakwenda kuhitimisha safari ya kuelekea Kalvari. Pambano lilikuwa la kutisha. Shimo lilikuwa jeusi, milango yote ilikuwa imefungwa. Marafiki zangu, tatizo la dhambi na suluhisho la dhambi linamgharimu Yesu kutiwa mikononi mwa watesi. Wangapi wanasema Yesu, kwa sababu yako wewe sisi tunaweza kupona, lakini wewe ulikubali kuteseka kwa ajili yetu. Simama pale mahali ulipo. Simama pale mahali ulipo. Marafiki zangu wanakwaya, je, mnaweza kuja kuimba jioni ya leo? Mnaweza kuja kuimba jioni ya leo? Safari ya kuelekea Kalvari. Pambano la kutisha Getsemane. Pambano la kutisha Getsemane. Haleluya. Haleluya. Pambano lilikuwa la kutisha sana. Yesu ilifika mahali alisema, ngoja tu niwaache wanadamu wafe katika uovu wao, wafe katika dhambi zao. Lakini alipotazama sayari dunia, alipotazama Maramba, alipomtazama mama fulani, alipoitazama dunia inavyoendelea kuangamia, alipotazama dunia inavyoendelea kuwa katika maumivu makali, alipotazama dunia inateseka katika magonjwa, akasema liwalo na liwe, na kwenda kuikomboa sayari dunia. Akakubali kutiwa mikononi mwa watesi. Jioni ya leo nahitaji, kama wewe unasema kwa kweli ninamwomba Yesu anisaidie, Jumamosi nitakuwa na ubatizo mkubwa mahali hapa. Inawezekana wewe ni miongoni mwa wale wanaotaka kutoa maisha yao kwa Yesu. Wewe ni miongoni mwa wale wanaosema Yesu nisaidie, ninaona vita hii ilikuwa ya kutisha. Mimi ndio nilikuwa natakiwa kwenda hapa katika bustani ya Getsemane kupambana na hili tatizo.
Kuyatembea maisha ya Yesu si njia rahisi, twaomba Yesu tushike mkono tusishindwe, safarini twaiona, kwani kwa mbali bandarini si mbali, twaomba Yesu tushike mkono tusishindwe, safarini twaiona, kwani kwa mbali bandarini si mbali, twaomba Yesu tushike mkono tusishindwe, safarini.
Haleluya. Yesu atushike. Yesu atushike mkono tusishindwe safarini. Jioni ya leo endelea kuzungumza na Mungu, maana nahitaji kufanya wito maalum jioni hii.
Matokeo ya dhambi yameleta uchungu mkubwa, twaomba Yesu tushike mkono tusishindwe, safarini duniani hakuna amani, dhiki nyingi, huzuni, twaomba faraja kutoka kwa Yesu mfariji wa maisha duniani hakuna amani, dhiki nyingi, huzuni, twaomba faraja kutoka kwa Yesu mfariji wa maisha.
Niwaalike mkutano wote, mnaweza kutembea mkaja hapa. Nahitaji kuomba nanyi jioni hii, lakini nataka niombe nikiwa nanyi jirani. Nataka kufanya ombi maalum kwa ajili yako.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imetutesa sana. Dhambi imewapoteza sana.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imewapoteza marafiki.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo
Inawezekana uko nyumbani, tembea, nataka kuomba na wewe jioni ya leo.
Shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Yesu ameziba shimo
Kalvari akasema imekwisha.
na Kalvari alisema imekwisha.
Piga vita vilivyo vizuri,
Piga vita vilivyo vizuri jioni ya leo.
kaza mwendo, kaza mwendo
Kaza mwendo rafiki, tembea uje kama uko mbali.
Shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Nahitaji kuomba nawe jioni ya leo.
Kalvari akasema
Njoo niombe pamoja na wewe.
Asubuhi ile iliyo njema, tutapongezana, pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana, pole kwa safari,
Asubuhi ile iliyo njema, tutapongezana, pole kwa safari, tutalukaluka, lakini tutashangilia, tutapongezana, pole kwa safari.
iliyo njema, tutapongezana, pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana, pole kwa safari.
Tembea uje jioni ya leo, tembea uje mahali hapa. Nahitaji kuomba kwa ajili yako. Kama uko nyumbani, tembea uje.
Mnaitwa mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu.
Unaitwa uje kwa Yesu. Mnaitwa Maramba, mnaitwa dada, unaitwa,
Tangwa bose
wote mnaitwa kwa Mfumwa,
tangwa bose
mnaitwa Kimbotito Lengai,
Kimbotito
watu wote mnaitwa.
mje kwa Yesu,
O Maramba mnaitwa, dada unaitwa,
mje kwa Yesu.
baba yangu unaitwa, marafiki zangu tunaitwa kwa Yesu, watu wa Maramba tunaitwa kwa Yesu. Yesu yule ambaye, oh, Mungu akubariki unapokuja. Yesu yule ambaye alikuwa kwenye pambano la kutisha Getsemane, anatuita jioni ya leo. Tembea uje kwa Yesu. Nahitaji kuomba mara baada ya kumaliza nyimbo.
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
Dhambi imetutesa, dhambi imetutesa, dhambi imewapoteza sana,
Dhambi imetutesa sana, mpendwa, dhambi imewapoteza sana marafiki.
dhambi imetutesa sana. Tembea uje jioni ya leo.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo.
Shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Oh, shimo la dhambi Yesu aliliziba.
Kalvari akasema imekwisha.
Kalvari alisema imekwisha.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo, kaza mwendo mpendwa.
Piga vita vilivyo vizuri, kaza mwendo mtu wa Maramba.
Shimo la dhambi Yesu aliliziba,
Oh, shimo la dhambi Yesu aliliziba.
Kalvari akasema imekwisha. Asubuhi ile iliyo njema, tutapongezana, pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana, pole kwa safari.
Asubuhi ile iliyo njema, je, utakuwepo mkazi wa Maramba tunapopongezana? Je, tukirukaruka utakuwepo? Utakuwepo? Je, utakuwepo mtu wa Maramba asubuhi ile?
Asubuhi ile iliyo njema, tutapongezana, pole kwa safari, tutarukaruka, tutashangilia, tukipongezana, pole kwa safari.
Oh, asubuhi ile iliyo njema tutapongezana. Oh, tutapongezana, tutalukaluka, tutashangilia. Haleluya!
Mnaitwa mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu,
Mnaitwa Maramba, Maramba mnaitwa. Oh, unaitwa Maramba, unaitwa Maramba.
mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu.
Oh, mnaitwa mje kwa Yesu. Tembea tu uje kabla sijaomba. Unaitwa,
Tangwa bose mfumwa, tangwa bose
unaitwa. Haleluya! Oh, mnaitwa, mnaitwa mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Oh, mnaitwa Maramba.
Mje kwa Yesu, mnaitwa mje kwa Yesu.
Maramba mnaitwa mje kwa Yesu. Haleluya. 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 Natamani siku ile nipongezwe kwa sababu ya safari. Je, na wewe unatamani siku ile upongezwe? Nahitaji kwenda kuomba jioni ya leo. Lakini kama wewe ni shauku yako ya kwamba uwe miongoni mwa wale ambao watafanya maamuzi, Jumamosi hii nitakuwa na ubatizo mkubwa mahali hapa. Watu wengi wameendelea kujiandikisha kwa ajili ya huo ubatizo. Na wewe kama ni shauku yako ya kwamba wewe uwe miongoni mwa wale watakaobatizwa Sabato hii, usiondoke mara baada ya ombi hili. Nitakuwa na ombi maalum kwa ajili yako hapa ndani ya hili kanisa, nyuma ya hichi kibweta. Haleluya. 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 Kesho naomba ninyi marafiki zangu wote mliokuja mahali hapa, uje na mtu mmoja. Uje na mtu mmoja. Kesho sisi wote hapa, marafiki zangu, nataka niwaambie Mungu amekusudia jambo fulani hapa Maramba. Mungu atupatie kuelewa. Haleluya. Fumba macho tuombe. Baba, asante kwa ajili ya jioni ya leo. Jina lako litukuzwe kwa sababu ya Yesu anayezaliwa kuja kukomboa watu wako na dhambi zao. Asante kwa ajili ya Yesu ambaye alikuja kukutana na wote tulioonewa na Ibilisi. Na mwisho wa yote tumeanza kuona unakwenda kufanya kafara kwa ajili yetu. Pambano lilikuwa la kutisha pale katika bustani ya Getsemane, lakini ulifanya maamuzi ya kwamba liwalo na liwe na kwenda kumkomboa mwanadamu. Asante kwa maamuzi hayo. Leo ndiyo maana tupo. Tunakushukuru sana. Jioni ya leo tumekuja katika mkutano huu. Lakini huenda katikati ya mkutano huu kuna mtu anapitia maumivu makali. Kwa jina la Yesu, maumivu yote yanayomsumbua mtoto wa Mungu mahala hapa jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, maumivu hayo yatoweke mara moja. Hata kama yuko katikati yetu kuna mtu ana kansa, kwa jina la Yesu kansa itoweke. Hata kama kuna mtu ana ugonjwa wa kufisha, wewe ni Mungu wa uzima, kwa jina la Yesu ondoa huo ugonjwa wa kufisha ndani ya mwili wa mtoto wako. Hata kama kuna mtu halali usiku, anakabwa, ana shida ya kutisha, hapati usingizi, leo kwa jina la Yesu akalale vizuri. Hata kama kuna mtu hapa Baba ana jambo lake zito, amekuja kwenye mkutano huu, ninakusihi nguvu yako isiyoonekana ishuke kwa huyo mtu na ikamtendee muujiza jioni hii. Walio mahospitalini ukawaponye, walio nyumbani ukawaponye, ukaponye na ndoa zetu, ukaponye watoto wetu, ukaponye waume zetu, ukaponye wake zetu, ukaponye vijana wetu. Na mwisho mkutano huu watu waseme ilikuwa vema uwepo mkutano katika viwanja hivi ili watu wako tupate faraja. Na katika majuma haya mawili anga lote hili lishikiliwe na mbingu, na Maramba yote hii itekwe na mbingu. Malaika washuke na kupanda mahali hapa, mapa Maramba pawepo lango la mbinguni.
Ninakushukuru kwa ajili ya kwaya hii, uwabariki watoto wako. Ninakushukuru kwa ajili ya mchungaji wangu wa mtaa huu, abarikiwe na timu yake ya wazee wa kanisa wabarikiwe, pamoja na washiriki wote walioandaa mikutano hii, wabarikiwe washiriki wa Maramba. Neema yako itoshe katika jioni ya leo, kwa jina la Yesu mkombozi wetu.